Hiyo mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikia.
Rais Macron na Bi Le Pen wameanza kampeni zao tangu Jumatatu kukosoana kuhusu mipango yao ya kisiasa, hasa kuhusu swala la umri wa kustahafu wafanyakazi. Macron akitaka kuongeza miaka kutoka miaka 62 hadi 64, wakati Le Pen anataka kupunguza hadi miaka 60.
Ce que je dis, c'est que moi, je veux le faire progressivement.
Mimi ninataka kupunguza hatua kwa hatua. Nina mpango wa kupunguza hadi kufikia 2030. Hiyo nina maana kwamba tukijipatia muda kubadili umri wa kustaafu, tunaweza kupata nafasi ya kuzungumzia mambo mengi kuhusu malipo yake.
Macron anasisitiza kwamba anachukulia kwa dhati matokeo ya Jumapili ambapo alipata asilimia 27.8 za kura na Bi Le Pen alipata asilimia 23.15, na hivyo alianza kampeni moja kwa moja katika ngome ya mpinzani wake kaskazini mwa nchi, katika kanda ya migodi na viwanda vya chuma ambako watu wengi wamepoteza ajira yao miaka hivi karibuni.
Bonjour madame.
Le Pen kwa upande wake, wachambuzi wanasema amejitayarisha vyema kuliko mwaka 2017 akiongoza kampeni ya kukabiliana na umaskini na kuongezeka kwa bei za bidhaa na mafuta na kupata umashuhuri zaidi.
Prenez conscience que, au-delà de l'augmentation
Mbali na hali ya kuongezeka kwa bei za mafuta.